Hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwake Angel Bernard akisema asante, manake yeye ni Mungu asiyeshindwa. By the way, Angel,
Hi,
yes, how is you?
niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Uko salama eh?
Yeah.
I say nyumbani tumekumisi sana bwana.
Sidhani kama mnanizidi mimi.
Wewe umetumisi zaidi,
Zaidi zaidi zaidi.
umetumisi zaidi sisi. Sisi tumekumisi sana bwana.
Ninawakumbuka mno mno mno.
Okay, baada ya kuonyesha tangazo kwamba tutakuwa na interview na wewe,
Mhm.
watu wengi sana wamekuwa so excited na vile ambavyo wamekumisi sana kiukweli. Ni kweli tunakuona kwenye Instagram, lakini we missed you so much.
Oh, jamani, nawashukuru. Asanteni kwa upendo.
Really. Asante sana. Ehe, ilikuwaje kwenye habari ya Asante? What's the story behind kwenye issue ya Asante?
Ah, imekuwa safari
Yeah.
yeah, ni miaka 2 sasa nimekuwa siko nyumbani, mbali na familia, mbali na watoto, mbali na kila mfumo wa maisha ambao nilikuwa naujua, na kwa hiyo imekuwa ni transition kubwa sana kwangu.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni mtazamo wa juu juu tu, lakini tarehe 26 ya mwezi wa 9 ambayo ndo nililaunch wimbo,
Yeah. Yeah.
hiyo ndo tarehe ambayo mi niliokoka.
Ah, usiniambie.
26 ya mwezi wa 9, yes, ndio tarehe ambayo mi nilimpokea Yesu, nikampa Yesu maisha yangu.
Wow. Na ilikuwa mwaka gani hiyo? Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2005. 2005 tarehe 26 ya mwezi wa 9.
9. Wow.
So ndio nilimpokea Yesu pale Mnazi Mmoja chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwakiborwa. Yeye ndo aliniongoza sala ya toba.
Oh, Mwakiborwa. Huyu Bruno Mwakiborwa wa nani? Mito ya Baraka huyu.
Yes, huyo huyo.
Wow. Ehe, ehe.
Yes, na ninakumbuka nilikaribishwa tu na kaka mmoja ambaye alikuwa ni ana produce nyimbo za gospel kwenye studio fulani.
Yeah.
Yeye aliniona nikiimba katika upande wa pili kule.
Yes, yeah.
Siku zangu tunaimba tuna rap rap na nini, akanifuata akaniambia, njoo.
Yeah. Na kumbe ulikuwaga una rap.
Enzi hizo nilikuwa na rap rap.
Wow, tupe freestyle kidogo, tupe freestyle bwana kidogo.
No, no, no.
No, kuna day moja nilikuonaga umerap, sijui ni kwenye wimbo gani, sijui ilikuwa ni CCCM. Tupe freestyle moja kama unakumbuka, itakuwa nzuri zaidi.
Yesu, sikumbuki chochote, ni muda mrefu.
Uh-huh.
Ni siku nyingi sana. Yeah.
Yeah.
So aliniona pale, aliponiona akaniambia, ni mimi nakusikiliza na kuona we ni wa upande huu huku.
Yeah.
Nikacheka, nikaona huyu kaka ana utani.
Wow. Yeah.
Akasema kanisa yetu tuko vijana, ni kuna hasa, akawa anajaribu kuongea na mimi kwa lugha ambayo mi ningeielewa.
Yeah.
Kwa hiyo tuko washikaji kibao, tuko pale .com, yani utaenjoy, we njoo.
Yeah. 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 Yeah, utaenjoy. Yeah.
Kwa kweli the next day mi nikaenda na kweli nikawakuta, yani wanaenjoy, wanacheza, unajua mito ya baraka, wanasifu, wanacheza, I was like, wow, this is good.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah, of course. Yeah.
And then baadaye mchungaji Mwakiborwa akafundisha kuhusu upendo wa Yesu na jinsi ambavyo Mungu anatupenda na jinsi ambavyo mbinguni ni mahali pazuri na Mungu anavyotuwazia mema na si Mungu wa kutuhukumu, anatupenda jinsi tulivyo.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Mema, yeah. Yeah.
Oh, that's it. I was taken.
Yes.
Nikampokea Yesu ile siku. So tarehe 26 mwezi wa 9 ilikuwa ndio siku ambayo nilimpokea Yesu, lakini pia tarehe hiyo hiyo 26 ya mwezi wa 9, of course nilikuja Marekani tarehe 26 ya mwezi wa 7
Exactly. Yeah. Yeah. Okay.
ya mwezi wa 7 mwaka 2018.
18.
And then tarehe 26 ya mwezi wa 9 2019 nilipatana na watu fulani ambao ninamshukuru Mungu nilikuwa connected kwao na wakanipenda na wakanifanyia mchakato, nikawa offered green card and all that.
Yeah. Yeah.
So I was honestly saying thank you.
Wow.
Ninasema asante kwa Mungu kwa sababu ya mambo hayo yote ambayo amefanya na vile ambavyo kwa kweli amekuwa mwema.
Turudi nyuma kidogo Angel, umesema hawa watu ulivyokutana nao walikufanyia nini?
Walinipenda na kupitia utumishi ambao ninafanya wamenipatia green card.
Yeah.
Kwa hiyo siko Marekani nikiwa sina uhakika na ninafanya nini. No, no, no.
Emu tusaidie sisi ambao tujafika Marekani.
Yeah.
Mtu akipewa green card manake ni nini?
Maanake nina vibali vya kuwa hapa legally na ninaweza kuingia na kutoka, na saa yoyote naweza rudi nyumbani, lakini pia hata nikitaka familia iwe huku naweza, yani kinamna hiyo.
Oh. Yeah. Wow. Yeah. Unaweza, okay.
So ninamshukuru Mungu kwa sababu ya
Wow. Na safari yako ya Marekani ilikuwa ni ya kwa mara ya ilikuwa ni ya kwenda tu na kurudi, au yani hiki kinachotokea sasa hivi you were expecting au ilikuwaje?
yo safari. No, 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 hizi zote hazikuwa ratiba zangu at all. Nilipokuwa nakuja nilikuwa na tiketi ya kuja na kurudi, na nilikuwa nakuja kukaa kwa muda wa wiki 2.
Oh, na ilikuwa ukae kwa muda gani? Na ilikuwa ukae kwa muda gani?
Wiki 2.
Wiki 2.
Nilikuwa nakuja kwa wiki 2, yes.
Wow, 2 weeks.
2 weeks and that's it. Ni hudumu and then nigeuze niweze kuondoka. Ambao walikuwa wamenialika ilikuwa nakuja tu ni hudumu nimalize and then mi niondoke zangu.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini nilipofika baada ya huduma ile ya kwanza, wiki iliyofuata nakumbuka nilizimia karibu mara 5, na mojawapo nilikuwa tuko barabarani.
Yeah. Ulizimia? Ulizimia?
Yes, nilikuwa nazimia sana, nadondoka nazimia kwa sababu nilisafiri nikiwa mjamzito wa huyu mtoto wetu wa 5 wa mwisho.
Ah, okay. Yes. Yeah.
So ghafla hali yangu
Turudi hapo nyuma, mtoto wa tano ndo wa mwisho. Mbona si kama tunatarajia wengine wengi? Okay, sawa.
tumemaliza. Yeah,
Yeah.
so huyu wakati nikiwa kwenye ujauzito wake, ghafla ile wiki ya pili nilianza kudondoka, nazimia, nazimia, nazimia.
Yeah. Okay. Yeah.
So ambao walinipokea wakani advise, "Angel, nafikiri twende hospitali."
Yeah.
So mimi unajua kitanzania Tanzania unaogopa gharama.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Gharama za huku sio kama nyumbani, hata kama uko vizuri vipi, sio kama nyumbani.
Za nyumbani. Yeah. Yeah, naelewa.
Lakini kuna ile hofu ya what if wakigundua kuna kitu kikubwa, kwa sababu kwa watu ambao wamekuwa watu wachache ambao wamenifahamu na tumekuwa kwenye safari ya huduma wanafahamu nilikuwa nikizimia mara kwa mara, mara kwa mara, nilikuwa nikizimia sana, nalazwa hospitali nazimia, na walikuwa haijulikani tatizo ni nini.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Tatizo ni nini?
So nilipokuja huku ndio nikajulikana kwamba nilikuwa na matatizo fulani ambayo siwezi kuyaweka public kwa sasa hivi.
Yeah. Yeah, okay. Yes. Sawa, sawa.
Ya, kwa hiyo nikawa nimeshauriwa usiondoke ili nifanyiwe matibabu, kwa sababu yalikuwa ni aina ya changamoto ambayo hata kujifungua huyu mtoto ingekuwa ni muujiza, yamkini isingewezekana.
Yeah. Matibabu. Yeah. Okay.
So kiukweli tukaongea na mwenzangu na he saw the point.
Yeah.
Na tangu ninaondoka nyumbani nakumbuka yeye alikuwa ananitia moyo kwamba hey, ukifika hebu check what's the problem, kwa sababu imekuwa ni kitu kinarudia tena na tena na tena.
Yeah.
So you can see huo mchanganyiko wa hivyo vitu vyote. I had to say asante kwa Mungu.
Vitu vyote hivyo. Kwa hiyo zile wiki 2 ndo zimezaa miaka 2 mamangu.
I had to say asante.
Au ulirudi TZ alafu ukarudi Marekani?
Nimezaa miaka 2. Not at all. Sikuwa ninaweza hata kufly. Yaani nilikuwa sio mtu ambaye naweza maliza siku nzima ya masaa 24 sijazimia au pressure kushuka au sijakaa kwenye hali fulani ya sintofahamu.
Okay. Okay. Oho.
Kwa hiyo sikuweza.
Sawa sawa. Okay.
Yeah, ikawa ni hali fulani ambayo haikuwa rahisi.
Yeah. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikaconclude kwa kusema hivi, sio tu kwamba Angel yuko Marekani, lakini vile vile yuko kwa ajili ya hata matibabu ya hilo ambalo limeendelea.
Nimepona.
Yeah.
Yaani nimekuwa kwenye matibabu kwa kipindi kirefu sana na baadaye akaja, baada ya sasa kila hii kutokea mambo ya documentations kuwekwa kinamna ambayo I didn't even plan na nini.
Okay. Vizuri. Okay, yeah.
So kukaja mambo ya shule, kumekuja mambo ya huduma hapo, lakini
Okay. Unasoma sasa hivi, unasoma?
najifunza masomo ya utumishi.
Okay. Masomo ya utumishi, kwa maana unasomea theology, divinity.
Yes, yes. Pastoral ministry, yes.
Inaitwa?
Pastoral ministry.
Ah, so you want to be a Okay, yeah.
Ni theology, humo humo theology, uchungaji, Bible school, yeah.
Uchungaji. Kwa hiyo tukutegemea ukirudi tu nyumbani tunakuwa na kanisa letu.
Kanisa limekuwepo kabla sijaondoka, lakini
Ah.
sijui Mungu anataka tufanye nini kitakachoendelea baada ya hapo. So wote tunasubiri, tunaendelea tuna download.
Ah, okay.
Tuna download. Yeah.
That's nice. Kwa hiyo matibabu tunamshukuru Mungu anaelekea vizuri. Amini kwa maana ya tunazungumzia nini? Unasoma vile vile kwa maana ya kufanya masomo kwa ajili ya kuwa mchungaji. Mungu akubariki.
Amen.
Nimesikia kitu kingine cha huduma, na huduma imepanukaje Marekani?
Well,
Yeah, manake wewe ni Mtanzania by the way, tunaangalia possibility ilikuwaje mpaka ukapata hiyo neema ambayo umepata.
We, hayo mambo ni marefu, ni mapana, yana fafanuzi nyingi. Yeah, lakini specifically kihuduma ninatumika na sasa hivi niko na kanisa moja ambayo niko mji mwingine ambao sio ambao nilikuwa nimefikia na kukaa muda wote. So niko mji mwingine kwa sababu ya project hizi za binafsi, lakini in the meantime pia nina serve pamoja na wao, ni kanisa la wenyeji, so niko nao, tunamtumikia Mungu, lakini as time inaenda tutaanza huduma binafsi, ila kwa sasa niko nao pamoja.
Uko nao. Na when did you back to home?
Kuja home. Nilitamani sana kuja mwisho wa mwezi huu wa 12. Hiyo ilikuwa kiu yangu. Wengi walikuwa wanajua itakuwa hivyo, lakini itanilazimu kusogeza angalau mwezi, miezi miwili. So anytime, I don't know. Siwezi kutoa the specific date. I don't know, but takuja.
Utakuja. Na tunakusubiria kwa hamu bwana. Nafikiri madhabahu kama za CCC, VCCT zimemisi presence yako.
Wapo watu wanaendelea na huduma.
No, mimi no, mimi ninakubali, lakini si unajua kwamba kila mtu amepewa neema yake.
Ili mradi Yesu anainuliwa basi. Ni sawa, ni sawa.
Kila mtu yuko na grace yake, my sister. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa we are so happy to you.
Ni kweli.
Japokuwa tunakuona YouTube and wherever, lakini tunatamani ile presence ya kwako. Mimi.
Amina.
Kwa hiyo tukijumlisha mambo hayo yote sasa unaweza ukaja na kumwambia Mungu asante.
Asante. Si umeona na hii corona, nani mjanja?
Yeah, kwa kweli, kwa kweli.
Hakuna mjanja, hakuna mjuzi, hakuna kitambaa cha upako ambacho kimefanya wala maji ya upako ambayo yametenda. Mwisho wa siku wote tumegeuka na tumejua, you know what? Ni Mungu. Hakuna elimu, hakuna ujuzi, hakuna nothing. Ni Mungu tu, yeye mwenyewe ndiye Bwana wa mabwana basi.
It's all okay.
So honestly, hii season imekuwa ni season ya shule nyingi sana ambazo I had every reason to say Mungu asante.
Okay. Na tupe experience ya kwako kwa sababu of course Tanzania sisi ndio kulikuwa kuna corona lakini sio kivile sana.
Yeah.
Na hivi ninavyozungumza na wewe sisi siku hizi huku maisha yanaendelea yani.
Maisha.
Yani corona ilishaishaga, kila kitu kishaendaga mbali.
Yes.
Hebu tupe experience kipindi kile ndo corona iko kwenye piki kabisa yenyewe yenyewe.
I am proud of it. Yeah.
Ilikuwaje kwa upande wako?
Yeah. Wengi kwa sababu ya sheria za kiserikali tulilazimika kuwa tuko nyumbani most of the time. Kwa hiyo majukumu mbalimbali ya shughuli za kila siku yanaendelea, ila kunakuwa na ile mipaka kwa upande wa unaweza kutembea mpaka muda gani au kuonana na watu na kadhalika. Hata ibada zilikuwa on hold. Nikisema ibada namaanisha ibada za kila namna za dini zote, you know? So kila kitu kilikuwa on hold ili kuwa sure na mazingira. You see, ambacho nafikiri watu hawaja, watu, ambacho nafikiri hata mimi nilikuwa sijaelewa mwanzoni ni kwamba utamaduni ni kitu kina nguvu sana. So kwa wenzetu mazingira kama hayo yalipotokea ilikuwa lazima kuwe na cautions ambazo ni extreme kwa sababu mtu anaweza kuifungulia kesi serikali, mtu anaweza kufungulia kesi shule au kanisa au mchungaji kwa sababu hajakuwa careful. Tofauti na nyumbani Sisi kwa sababu ya system ya ujamaa tunaweza kukaa na kuzungumza.
Nyumbani kwetu. Of course. Okay, ni kweli, ni kweli.
Kwa sio hivyo huku unaweza ukaweka vitu vyako hovyo hovyo nje ya nyumba yako, jirani yako anaweza ita polisi. Yaani jirani hana ile ujasiri wa kuja kwako kukwambia, "Hey, ndugu yangu, hivi vitu nafikiri hapa visikae hivyo." Unaona? Yeah, ni kwa sababu ya mfumo na utamaduni, ni watu wa serikali, mahakama, sheria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huku kulikuwa na ile extreme, wala sio kwamba imeisha, sio kwamba imeisha, na wengi
Lakini imepungua for somehow.
kidogo sana kwa huku kidogo kidogo, kwa sababu yes, kanisani tunaenda, ila hata wanaoenda ni wale watu ambao yani Waafrika, na wale ambao wameshasema, "You know what, it's either Mungu anafanya or hafanyi, I don't care, I'm going to worship."
Okay. Yeah. Na kanisani mnaenda? Hafanyi. Wewe usitake kuniambia ngozi nyeusi ndo zimejaa makanisani.
Hivyo. I say, sisi Mungu ametuokoa na mambo mengi bwana, kabla hatujajua insurance na nini, so you know.
Eti? I say.
Yeah.
Okay.
Ni tulikuwa tunataniana Waafrika, tunasema unajua hata maisha yetu na jinsi tunavyokuwa tu ni Halloween movie kabisa, movie ya Kinigeria zile za kutisha, yani kwa akili ya kawaida you don't even know tuna survive vipi, lakini tuna survive.
That's true. That's true. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
So this corona is
Ni kweli kabisa, I say. That's so nice. Kwa hiyo in general tunaweza tukasema nyimbo ya Asante imecomprise vitu vingi sana. Kuna mambo mengi sana katikati.
Sana sana sana, na mengine ambayo hata siwezi yataja sana.
Yeah, ambayo yako ndani ya nyimbo. Na ili tutajie moja tu kwenye hayo ambayo huwezi kuyataja.
Sitathubutu.
Okay, msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo unapotusikiliza, na kuna wengine naona mnajua ni sasa hivi hapa na maona ya.
Yeah.
Asanteni sana kwa kututext. Tuko pamoja na Angel Benard. Siku hizi nimeona Angel unajiita Angela. Umetoka kwenye Angel, siku hizi unajiita Angela.
Lakini si ndio jina langu halisi eh?
Of course, of course. That's true. Msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo unapotusikiliza, tuko na Angel Benard, miongoni mwa wanamuziki, vile vile ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri sana kwenye gospel industry, na siku hii ya leo tunazungumza naye all the way from USA, maandishi matatu, United States of America. Hivi uko jimbo gani vile, Angel?
Sasa hivi naongea na wewe nikiwa Kansas.
Ah, okay. Ni Texas.
Yeah.
Texas.
No, ni Kansas, Missouri, Kansas.
Ah, okay, sawa sawa. Kwa hiyo tunaongea naye hapa leo na tuko tuna mengi sana ya kujifunza na kusikia kutoka kwake.
Yeah.
Mimi nashukuru Angel, tumezungumza kuhusiana na Asante. Tunakwenda break kama ya dakika moja mbili hivi, tutasikiliza, japokuwa wewe usikii nyimbo nikiwa naipiga, ila wanaotusikiliza wanaisikia hii nyimbo.
Amen.
Yeah, tutapiga nyimbo yako moja inaitwa Nikumbushe, of course kitu kama no, tutapiga Need You to Rain, Need You to Rain.
Wema wako.
Yeah. Tunapiga Need You to Rain. Bernard anatuambia Need You to Rain, by the way, na tumepata wimbo huo mzuri kabisa kutoka kwake Angel Benard. Angel,
Abe,
do you hear me?
I can hear you.
Ete?
Yeah.
Okay, sawa sawa kabisa. Kuna mtu hapa amenitumia message. Kuna mtu hapa amenitumia message ananiambia Angel ameshaanza kuongea Kizungu.
Hapana, hapana jamani, hapana. Hapana jamani. Nafikiri kuna watu wanapenda tu kunitania.
Ete?
Tangu niko nyumbani wananiambia hivyo hivyo tu. Eh?
Kuna alafu unajua ni nani aliyesema haya maneno?
Unajua ni nani huyo?
Huyu anaitwa Miriam Bethela.
Miriam.
Miriam.
Miriam, mwambie Miriam kama hataki kuwa mdogo wangu. Oho.
Ah, ah. Okay, sasa Angel, tumeachana na habari za Asante, na nafikiri pale mwishoni tutawaeleza watu wimbo wa Asante unapatikana wapi.
Okay.
Tuzungumze kidogo historia ya kwako. How things was up to now.
Sawa sawa.
Umekuwa inspirational kwa watu wengi sana.
Okay.
Most of the people wanajifunza kutoka kwako, wengine wana admire kuwa kama wewe vile ulivyo. Yeah.
Namshukuru Mungu.
Specifically watu wa upande wako, watu wa gender ya kwako. Leo hii wako wadada ambao role model wao wa maisha ni Angel Benard na vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa na watu wengi wanafikirigi labda hizi mambo zilikujaga tu, na mimi waga najaribu kuonaga kwamba hivi vitu havikutokeaga tu, na mimi kila kitu kina mchakato.
Oh, amen.
Tueleze yule Angel kipindi kile anachakatwa, alikuwa ni Angel namna gani? Tangia unaanza. Angel alikuwa akichakatwa.
Angel aliyekuwa akichakatwa.
Alikuwa ni Angel namna gani? Yeah.
Kwanza niseme mchakato bado unaendelea.
Exactly.
Kwanza niseme. Yeah. Lakini Angel aliyepita kabla ya hapa nilipofika. Well, hey, Yesu wangu. Haya, asante Yesu. Yeah, kwanza alikuwa ni msichana. Alikuwa ni mtoto mwenye hofu sana.
Hofu sana.
Hofu sana. Yeah. Mimi ni kati ya watu ambao niligrow kwenye maisha ya hofu sana. Kwa maana hii, tangu nikiwa nina miaka, nakumbuka tangu nikiwa na miaka 4.5, nilikuwa na neema ya kuona vitu ambavyo sio vya mwilini, yani kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho sana tangu nikiwa mtoto mdogo. Na honestly, sehemu kubwa ya maisha yangu imekuwa ni mtu ambaye nina pambana na vitu vingi sana, lakini most of them havikuwa vitu vya kikawaida. So nimesurvive hofu sana katika kukua. Lakini nili grow kwenye maumivu sana, tangu kuondoka kwa baba yetu, to kuona mama akipambana mpaka Mungu alipomuunganisha na baba yetu mlezi, a very good man, a very good man. Yeah, na kugrow kwenye, now a new culture, na kwenye familia na just oh my God, imekuwa ni mchakato. So kumekuwa na mchakato wa maumivu mengi sana hapo, mpaka kuja kwenye ubinti, maumivu, mahusiano, kuumizwa sana.
Sasa hapo
Najua ndicho ulichokuwa unakitaka.
Tukae hapo kidogo. Tukae hapo kidogo kwenye of course tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maumivu ya kifamilia. Nafikiri ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo ni mambo ambayo waga yanatokea by the way.
Ashukuriwe Yesu, zote ni shule.
Tukae hapa kwenye haya maumivu ya kimahusiano.
Yeah.
Specifically nafikiri utakuwa unazungumza kwa faida ya walio wengi sana, hasa watu wa jinsia ya kwako, kwa maana wadada wengi na watu wengi sana wanakusikiliza huko, watu wengi sana wanatumia message sasa hivi hapa. Tukae hapo kwenye hayo maumivu ya kimahusiano. Kitu gani ulichojifunza Angel kupitia kwenye hilo eneo la mahusiano by the way? Kwa sababu mimi nimekufuatilia, nilikuwa nakufuatilia, lakini baada ya kuja kujua kwamba tunaweza tukaja tukafanya kitu kama hiki, nimekudip sana, nimepita sana kuangalia historia ya kwako kwenye vyanzo vya habari tofauti tofauti, na baadaye nikaja kugundua kwamba it's kind wewe ni mwanamke imara. Yeah, you are a strong one, na nafikiri neema ya Kristo ambayo iko juu yako imekusaidia sana kuwa hivi ulivyo leo by the way.
Namshukuru Mungu. Amen.
Tuzungumzie kwenye kipengele cha mahusiano hapa katikati, kuumizwa. Yeah. Hebu tupe lesson kidogo, na mimi na maswali yangu machache hapo kwenye hiko kipengele. Ongea kwanza, alafu mimi nita add ya kwangu. Kama uki Yeah. How was it?
Well, somo moja kubwa ambalo naweza nikasema nimejifunza katika mchakato mzima wa mahusiano. I was even sharing it jana na moja kati ya wadogo zangu, nikasema nimejifunza kuwa na mahusiano na mimi kabla sijajifunza jinsi ya kuwa na mahusiano na mtu mwingine.
Yeah, exactly.
Kwa sababu unaweza ukawa mtu mzuri ukakutana na mtu ambaye hajui jinsi ya kuwa na mahusiano na yeye mwenyewe, na uzuri wako wote, wema wako wote, au chochote unachokifanya ikawa haimtoshelezi, kwa sababu ndani yake kuna shimo kubwa ambalo hata yeye hajui jinsi ya kulijaza ili pakae sawa, ndipo aweze kumkaribisha na mwingine.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Vivyo hivyo hata kwa upande wa msichana, Usipokuwa na ile kujifunza kuwa na uhusiano na wewe, unaweza pata mtu mzuri akaja kwenye maisha yako, ukaishia kumfukuza kwa sababu wewe hujui jinsi ya kuwa na mahusiano na wewe mwenyewe. Namaanisha nini? Namaanisha kujifahamu mimi nilivyo, historia iliyonitengeneza, makuzi nilionayo, nguvu na madhaifu nilionayo kama mwanadamu, na nguvu na madhaifu nilionayo kimahusiano. So kusipokuwa na hiyo understanding na mtu kuwa na vikao binafsi vya kujiuliza maswali ya msingi wewe binafsi na kujifahamu, ni ngumu sana kuwa na msuli wa kuhandle mahusiano na mtu mwingine.
Mahusiano na mtu mwingine. Okay. Sawa sawa. Yeah. Nataka unipe siri hapa ya urembo, siri ya maisha. Najua kabisa kwamba of course Yesu anahusika humo ndani, ila nataka unipe siri. Angel, una watoto watano sasa hivi, si ndio eti?
Ndio, ni kweli.
Wa kwanza anaitwa
Bill Doxa,
wa pili,
Giant Michael,
wa tatu,
Bracha Testimony,
wa nne,
Ariel,
wa tano,
Elizai.
Eliza. Na umefunga dimba sasa hivi?
Yes, na nimeadapt mmoja.
Umeadapt mmoja. Okay, kwa hiyo nao Emanuela.
Yes, anaitwa Emanuela.
Kwa hiyo uko nao sita sasa hivi.
Niko na watoto sita.
Watoto sita. Unaonekana bado kabinti kadogo kadogo. What the secret behind? Nini siri nyuma hapo ipo?
Mapito, ndugu yangu, sio kupenda.
Bado unaonekana kabinti kadogo kadogo. Siri behind iko wapi?
Oh boy. Anyway, kwanza kuna genetics. Mimi mamangu, nimeona picha za mamangu, sisi tuko sita. Ilitakiwa tuwe nane kama sio tisa kama sikosei, wenzetu watatu walitangulia. So sisi tuko sita.
Na wewe ni wangapi?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Wow.
Yes, lakini picha za mamangu hata baada ya kuwa na sisi wote, yani alikuwa kama hivi tu jinsi mimi nilivyo. Kwa hiyo niseme ni genetics.
Genetics.
Excuse me. Yeah, hicho ni cha kwanza, lakini namba mbili, kuna namna ambavyo mama alinifundisha ya namna ya kujihandle baada tu ya kujifungua. Baada tu ya kujifungua.
I see. Hiyo nitakupigia siku nyingine tuongee juu ya hiyo elimu.
Yeah, so kuna Hiyo siku nyingine tutajadili hiyo.
Tutazungumza. Hatutajadili leo. Hiyo tutajadili siku nyingine. Kwa hiyo kumbe kuna namna ambavyo mtu akijifungua inabidi ajiweke ili mwili maintain mwili.
Yeah, so kuna Yeah, kuna mambo ya kufanya kwa zile wiki 4 za kwanza. Wiki 2 za kwanza zina mambo yake, wiki 2 zinazofuata zina vitu vyake.
Na ukizingua hapo ukizingua hapo unakuwa na kitambi kama umetoka kula.
Kuna mambo ya msingi. Unakaa. Kwa kweli ukimiss hapo inakuwa ni mchakato mgumu sana. Inawezekana pia, lakini inakuwa ina ugumu zaidi kuliko ambavyo ingekuwa hapa mwanzoni.
Ina ugumu zaidi. Okay, sawa sawa.
Yeah, so kuna hilo, lakini pia shule za maisha. Shule bwana.
Hizo shule za maisha hizo mimi ndo nazitaka.
Maisha bwana, sometimes.
Mtoto wa kwanza ulimpata ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 19.
19. Ilikuwaje? 19. How was it?
Well, nilikuwa tu katoto ambako nilikuwa katoto ambako kapo kanampenda Yesu, and then kaka ndo nilikuwa nimeingia ingia tu kwenye wokovu.
Kwenye wokovu.
Yeah. And then kakakutana na wanasema ninja. Kutana na ninja, ninja mmoja ambaye yeah, akampiga story nyingi, and then well, nikakosea sana, nikaharibu sana.
Yeah, ndio. Karibu, okay.
Yeah, so that's why nilijipata mama kwenye ule umri mdogo sana.
Okay. Na baada ya hapo ilitokea tena, Angel?
Yeah, kabisa kabisa.
Ilitokea tena.
Baada ya pale nilikuwa nina hasira na uchungu.
Na
Wa watu wa kanisani. Sikuwataka, sikuwapenda.
Seriously?
Sikutaka tena wokovu.
Real?
Sikutaka kusikia kuhusu Yesu ama chochote.
We.
Na hasa kwa upande wa maisha na mahusiano. Kwa hiyo kuna wakati kwa unaweza niona kanisani lakini siko hapo. Sikuwa pale. Yeah, so nilipata mtu ambaye hakuwa wa kanisa.
Nikurudishe nyuma kidogo, nikurudishe nyuma kidogo. Yule ambaye yule ninja mara ya kwanza, kwa mujibu wa maelezo yako, yule ninja ambaye alifanya vile na ukakosea, alikuwa ni mtu wa church?
Yes, tulikuwa wote tuko watu wa kanisani.
The same wote mlikuwa The same church.
Sio yeye alikuwa, wote tulikuwa. Yes.
Yeah.
No, hatukuwa kanisa moja.
Hamkuwa kanisa moja. Na baada ya pale mahusiano yako na kipindi hiko tayari ulikuwa umeshaanza kufahamika ama ilikuwa bado?
Kwa kuwa mimi niliokokea madhabahuni.
Yes.
Niliokokea moja kwa moja madhabahuni.
Madhabahuni, okay.
Yeah. So niliokoka Septemba tarehe 26. Disemba nilikuwa na album.
Real?
That was very dangerous.
Angel, Angel, acha hizo bwana.
I'm serious. No, I'm very serious.
We.
December nilikuwa na album na nilikuwa nakumbuka ile album yeah, so nikawa ninasema ya kwamba kwa wengi wengi walikuwa wanaona nyimbo, wanasema huyu ni mtu matured, ameokoka, anatuhudumia, lakini nilikuwa mtoto.
Hutubia,
Nilikuwa mtoto. So I think what I'm trying to say, just because mtu
Watu wa mitandao hawa bwana hawa. Okay, watu wa mitandao wanatuonea wivu mambo yetu tunaozungumza hapa. Okay, hiyo ya kwanza ilitokea, ikaja ya pili. Ya pili sasa ina maana ukatoka kabisa church.
Oh yeah, sikuwa mtu wa kanisani at all. Hiyo time kwa kweli nilisha surrender.
Kwa hiyo
Lakini sauti ilikuwepo.
Ilikuwepo,
Kwa hiyo yeah, sauti ilikuwepo, so from time to time utaimba, lakini sikuwepo.
Okay, sawa sawa.
Sikuwepo na kulikuwa na maumivu mengi sana. So yeah, so nikawa ni move on, but ninakumbuka kuna point ilifika, kuna point ilifika ambapo nilijipata nimekaa chini na kujiuliza, "Wait a minute, what am I doing?"
Maumivu mengi sana.
Kwa sababu tulikuwa tunaelekea kuoana sasa na huyo mwenzangu.
Wa pili, wa pili sasa, wa pili.
Yeah. So tulikuwa tunaelekea kuoana na kadi za michango zimeshatoka.
Real? Kabisa.
Yeah, watu tayari wanafahamu kwamba okay, kuna ndoa inakuja.
Inakuja.
Nimeshaenda, nimeshaona hadi gauni langu.
Mungu wangu wa milele.
Suti imetumwa inakuja toka Marekani, sababu ndugu alikuwa huku.
My God.
So tuko wenyewe tunacheka, tunatiana moyo kwamba it's happening.
Moto.
Yeah. So ndugu wako on standby. And then hakukuwa na chochote, lakini ikaisha tu, ikawa imeisha na ikakata tu just like that. Unapiga simu haipokelewi, unatuma message haijibiwi, and that's it, it was done for absolutely no good reason.
Haipokelewi.
Lakini little did I know kwamba that was God working. That was hiyo ni Mungu akinitafuta mimi.
Yeah, of course.
Lakini kwa mimi kwa wakati ule niliona, "What is this?" Unaona?
Yeah, of course.
So yeah, actually hii ni mara ya kwanza hata nazungumzia hii kitu.
Yes, of course.
Sijawahi kuzungumzia.
And this is why this is exclusive one. Hii ni exclusive. Kwa hiyo huyu wa pili manake ali vile vile na ukabahatika kupata naye mtoto wa pili.
Oh yeah.
Kwa hiyo alipatikana mtoto ndo mipango ya harusi ilianza, au harusi ilianza, ilivyokosekana harusi ndio ikaja mtoto?
Tulikuwa tuna mipango yetu ya kuoana na as I said, hatukuwa na Mambo ya church anymore or anything. So sisi tumejipanga zetu kwamba okay, sasa tuoane tuendelee na maisha yetu. And then hayo yakatokea. Lakini yeye alikutana na changamoto zake binafsi. So sina ambacho ninakiongea hapa against yeyote ambaye alipita.
Okay, I got you.
Not at all.
Yes, that's true.
Yeah, sina chochote kibaya juu yao.
That's true.
Watu wazuri ambao wanaendelea na maisha yao.
This is testimony to others people na watu wajifunze, na naamini wako watu ambao wengine wamekata tamaa, wameona kama vile mambo hayaendi. Kupitia hiki unachokiongea, I'm sure kuna jambo kubwa sana litafanyika kwa ajili yao. Baada ya hapo ukashifti sasa. Aliyekuja watatu ndiye ambaye uko naye sasa hivi au?
No, baada ya hii incident na michakato ya ndoa na kila kitu kuishia njiani, to me ilikuwa ndio kama wake up call kwamba hey Angel, unajitahidi lakini hakuna utakakoenda nje ya huyu Mungu, because listen, even in that time nilikuwa bado ninaongeleshwa, bado namsikia Mungu, bado kuna vitu nitaona na ninakataa kwa kiburi tu au kwa uchungu tu au kwa hasira kwamba kwani Mungu ulikuwa wapi wakati hili na lile na hili na lile linatokea? Kwa sababu ninapozungumzia maumivu, sizungumzii hayo mahusiano, yani hayo maumivu ya kwenye hayo mahusiano ilikuwa ni sehemu ndogo sana ya maumivu ambayo yalikuwa yakinipa tabu. Vitu vingi sana tangu nikiwa mtoto mdogo huko nyuma.
Ni kweli.
So kulikuwa na mambo mengi ambayo nilikuwa na complain mbele ya Mungu. So kwa hiyo ilikuwa kama wake up call.
Call.
Nakumbuka nikaenda kwa Pastor Deo Lubala. Ndio nika actually Pastor Deo Lubala na mchungaji Edmund Liatu. Nikakaa chini na finally nikaongea na Pastor Deo kwa kirefu na nikamwelezea. Yeah, so incidents zote ambazo zilitokea hakuna hata moja ambayo labda Angel alianguka akafumwa. No, nilifanya makosa na nilisikia vibaya na nikakimbia kwa mchungaji nikasema nimeharibu mimi mwenyewe.
Kwa mchungaji.
Sasa pastor, nimeharibu kwa sababu conscious inakataa, yani utu wa ndani ulikuwa unakataana kwamba huu sio mfumo wako wa maisha, you know.
Nimeharibu. Unakataa. Sio, yeah, okay.
So yeah, kwa nilikimbia kwa pastor na nikaambia, you know what, nimekuwa nikikimbia na nimekuwa nikielekea huku, but ninaona nachanganyikiwa na sijui so kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye alishajaribu kunitafuta tena na tena, that was like, come my daughter, come. Now let's walk, tutembee sasa kwenye huu mchakato. Kwa wakasimama na mimi kanisa la Word Alive Ministry na kanisa la Vineyard, na wakanishika na wakanisaidia ku overcome maumivu, uchungu, kusamehe, kucross sasa hapo. Ni mchakato. Ni mchakato. Yeah, and I thank God nimebarikiwa matoto mazuri sana.
Of course nayaona afu yote yamefanana na wewe. Msikilizaji wa Bethel Radio, bado tuko na Angel Bernard, by the way, anajaribu kutupa mambo magumu ambayo amewahi kupitia nayo kupitia kwenye maeneo ya kimahusiano, by the way. Na naamini kabisa kupitia ushuhuda huu mzuri kabisa wako watu ambao wanapona, wako watu ambao wanatiwa nguvu tena na kuona kwamba maisha bado hayajaisha, maisha bado yanaendelea sana. Unasikiliza Bethel Radio na leo tuko na exclusive interview na Angel Bernard. Sasa Angel,
Yeah.
Wow, watu wa mitandao wanatuonea wivu leo. Ulistaki kidogo ila don't worry about, tumerudi tena. Umerudi tena. Kwa hiyo baada ya kwenda kwa Pastor Deo Lubala ndo akaja sasa ambaye sasa hivi recently tunasema ndo husband wa kwako officially, au ilikuwaje hapo katikati?
Yeah, tukaendelea na maisha na namshukuru Mungu kama nilivyosema, baada ya kurudi hapo ndipo tukakutana na mwenzangu na tumekuwa na safari yetu sasa, tunaendelea.
Maisha yanaendelea kwa kweli, safi sana.
Oh yeah.
Mimi nafikiri kupitia hili wako watu ambao wamekuwa Wamekuwa wamepata moyo kusonga mbele na vitu kama hivyo. Swali langu la mwisho kabisa kabla tujatoka kwenye hilo eneo, na ni swali ambalo nimeulizwa na watu wengi sana, naomba nikuulize tu straight kwa sababu tuwaga tunaaminigi kupitia hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo watu waga wanazungumza kuhusiana na watakatifu ama wahudumu wa gospeli, na hapa ni wakati wa kuweza kuwa clarify watu, kuwaonyesha kwamba watu this is not right. Yeah. Kumekuwa na tetesi ambazo zipo by the way, na nafikiri hata ulivyopita kwenye page yangu the day nilivyopost ile post yangu, kuna mtu aliandika chini. Kuna watu ambao wanasema Angel Bernard ameachana na Godsave Sakafu. Sijui kama umesikia hizo tetesi.
Washindwe kwa jina la Yesu. Waache ushetani. Aki kweli huo ni ushetani. Tena naomba iende hivi hivi YouTube. Huo ni ushetani, watu wa Mungu. Acheni.
Ila hizo umezisikia na wewe vile vile.
Oh yeah, kabisa tumezisikia wote, si mimi tu, hata yeye.
Amezisikia.
Amin.
Yeah.
Wote unajua. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie. Umaarufu na ndoa ya mtu ni vitu viwili tofauti.
Kabisa, kabisa.
Yaani kama mwimbaji naweza kukuambia mambo tofauti tofauti, lakini inapokuja masuala ya binafsi, nyumba yangu ina msemaji mkuu.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Unajua, so kabla ya kuwa na kikao, simuende kumuuliza msemaji mkuu, jamani, salama, you know?
Yeah, ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini mtu anaongea anakuambia mi namjua yule tena, yani nawafahamu, and you go, my God, when was the last time tulikuwa wote? Anyway, Mungu atusaidie. So, tumenyamaza sio kwa sababu hatuwezi kusema, lakini
Hivyo
si tuache. Tuache. Tuendelee na kazi.
Tuendelee na kazi kwa kweli. Mimi nafikiri hapa ni sehemu nzuri zaidi vile vile kuendelea kuwa clarify watu, kwa sababu ni stories ambazo zimetrend sana. Watu wanazungumza sana kwamba Angel ameachana na Sakafu, umeona? Yeah. Na mimi nikasema as long as tutapata wakati wa kuzungumza na dada Angel, we should ask her kwamba what's going on, kuna ukweli wowote, lakini ni ushetani mtupu. Narudia maneno yako, huu ni ushetani.
Kweli sio sawa.
Kwa hiyo wewe Yeah, ni kweli.
Tumeokoka jamani. Tumeokoka, tumpende Yesu. Tupendane.
Ndio.
Kuna kitu huwa nimerudia sana wakati nafundisha, nikasema kama mtu ukisikia jambo unahakikisha unaomba. Ukiona jambo omba. Umeelewa? Chochote ambacho na kwa sababu hii ni interview ambayo iko straight redioni, naomba tu nirudie. Jamani, ukisikia kitu omba, niombee.
Okay, sawa sawa.
Niombee. Usitabiri mambo ambayo sio mazuri.
Sio mazuri. Yeah.
Sio sawa.
Okay. Nafikiri watu wameisikia sasa, wasikilizaji wa Betheli na watu ambao watakuja kuitazama hii clip ama hii YouTube itakuwa imekaa vizuri sana kwao. Turudi siku hizi kuna session nyingi sana za maombi umetuanzishia mtumishi wa Mungu. Maono yalianzia wapi labda?
Pole.
Asante sana dada yetu, asante sana.
Pole sana.
Na napokea message nyingi sana hapa. Nafikiri subiri ni kusomee baadhi ya message hapa. Kuna watu wametuma.
Yes, no problem, kwa sababu yule kale kamheshimiwa sasa kameenda, sasa sina wasiwasi. Okay.
Ngoja nikusomee ka message hapa. Kuna message nataka nikusomee.
Okay.
Aha. Kuna mtu anasema hata sasa bado hajajibu vizuri, yani kwenye lile swala la kuzungumzia, na tena huyu mtu anakufahamu vizuri zaidi, anasema lile swala la yeye la kwamba yuko bado na God Save au hayuko naye, mbona kama amelifunika funika? Kuna mtu ametuma message. Yeah. Sijui unaliwekaje hilo?
Okay.
Unaliwekaje? Maanake kuna watu na kipindi kile network kidogo ilikuwa ina shake shake. Kwa hiyo nafikiri yes. Lakini swali kwa mpenzi msikilizaji, na niulize kwa niaba ya watu wengine, ziko tetesi ambazo wanadai kwamba Angel Benard ameachana na mume wake Godsave Sakafu.
Ndo tetesi ambazo
Angel Bernard na Godsave Sakafu hawajaachana.
chana, yeah.
Ni wanandoa, bado ni wanandoa, tunaendelea na safari yetu.
Alafu unajua kitu kingine nini?
Hapo nimejibu straight.
Unajua kitu kingine nini, dada Angel?
Yes.
Sasa mimi baada ya kuelezwa hiki kitu nikapita kwenye peji yako. Inaonekana ile push ya zamani ile ya kumposti kaka mkubwa hapa na pale na pale na pale, ile push haipo kama zamani.
Okay.
Unajua eh?
Gadiel, tunakuwa kaka yangu, ungeyajua mapito ambayo tunapitia kwa sababu ya hivyo ambavyo tulikuwa tunavifanya kwa utoto, hata wewe ungenyamaza kimya.
Ndio. Ete?
Tutapendana siri kwa siri, kimya kimya, hatutawaonyesha kwa sababu wachawi wako pale pale.
Pale.
Kweli tena eh.
Oh.
Huoni hata yeye mwenyewe hayuko mitandaoni kote sasa hivi, mnafikiri hatupendi?
Nimemwona sasa hivi. Mnapenda.
Hata akaunti zote amefunga. Sio kwamba hatupendi, tunajifunza, tunakuwa season. Unajua nafasi ambayo mtu hujakaa huwezi elewa gharama yake.
Yeah. Ni kweli.
Acheni tukue jamani, acheni tukue.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo I say. Kwa hiyo sasa hivi kuna kukua fulani. Hebu tutoe ushamba hapo. Kuna kukua umezungumza da Angel kwamba kuna kukua sasa hivi fulani kumeingia. Yeah.
Ukitaka kuelewa kukua, angalia peji za watumishi wengine ambao wamenitangulia mimi. Yamkini kuna mambo unaweza ukaona. Ila Gadiel, wewe unakuja kwenye ndoa kaka, utanielewa, utanielewa.
So soon, so soon. Okay. Kuna vijana wako pembeni yangu.
Utanielewa. Hata ambaye anaandika message sasa hivi kama yuko kwenye ndoa anaelewa ninachokisema.
Anaelewa.
Kama hayuko kwenye ndoa utanielewa ukifika.
Okay. Kabisa kabisa. Oh jamani.
Tutapendana kwa siri tu kwa kweli. Hatutawaonyesha, hatutaki vita zisizo na lazima, inatosha.
Au sio? Kuna huyu anasema life experience of huduma before getting marriage. Na baada ya kupata marriage spiritually imekuwaje kwako? Ukiroho wako kabla hujaolewa na baada ya kuolewa.
Oh, I think nimeendelea kugrow kusema ukweli.
Yeah.
Nimeendelea kugrow kila siku with or without marriage, kumekuwa na growth, lakini baada ya kuwa na ndoa inakuwa ni nguvu ya watu wawili, sio peke yako tena.
Yeah. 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 Okay, yeah.
And so kunakuwa na growth kuna kutanuka niseme, maana kuna kugrow vertically na horizontal.
Yeah.
So kuna kutanuka mnapokuwa pamoja.
Yeah.
So kumekuwa na kutanuka mipaka.
Okay, sawa sawa. Hiyo imekaa vizuri. Lakini kuna mtu mwingine anasema, huyu anasemaje? Ngoja nisome message yake. Anaitwa fulani, anasema la mwisho mwambie nampenda, namuombea daily.
Amen. Asante na kupenda pia.
Kuna kitu kikubwa siku hizi umekianzisha kile cha maombi na nini. Watu nini ilikuwa chanzo? Siku hizi kuna session zile za maombi za jioni na kitu kama nini, hasa kilikuwa chanzo cha hicho?
Tumekuwa na kikundi cha watu ambao tumekuwa tukiomba kwa ajili ya mwili wa Kristo duniani kwa miaka 4 sasa tangu Mungu aliponipa hayo maono.
Oh. Okay. Yeah.
And so this year ndio nikaambiwa tutaifanya waziwazi ili kuungana na wengine.
Okay. Wengine, yes.
So hicho ndicho ambacho tunakifanya.
Unachokifanya, okay.
Tunaomba, tunaombeana. Kwa Jumanne, kila Jumanne tunafanya ya Kiswahili saa 4 usiku ya East Africa, na kila Alhamis tunafanya ya Kiingereza saa 4 usiku ya East Africa on YouTube.
Yeah. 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 Okay, sawa sawa. Sasa nitakuwa nakutajia mtu alafu unamuelezea kwa ufupi. I mention a person then una explain shortly.
Okay.
Rose Muhando.
Okay.
Rose Muhando.
Legendary. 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 By the way, watu wengi hawafahamu, lakini nikiwa ndio nimetoa tu album ya kwanza, yule dada aliniwekea mimi mikono.
Oh, oh.
Rosie. Yes. Rose Muhando tulikuwa kwenye huduma kwa Mama Rwakatare.
Yeah.
Alinishika mikono, akaomba na mimi.
Yeah.
Na alinipa ujumbe fulani ambao ninavyoendelea na huduma ninauona waziwazi. Na nakumbuka maneno yake, aliniambia, ninamuona Mungu ya kwamba season yangu itakapoisha wewe unafuata.
Oh. Yeah. Oh.
Lakini ninachokusihi, ninachokusihi, Shikilia sana uliposhikilia, utapitia mengi lakini usiachie.
Yeah. Yes. Magumu. I feel it. Yani,
Sisemi ya kwamba nimewekwa kwenye nafasi aliyokuwepo, wala sidhani, sioni hivyo kwa sababu yeye ni yeye, lakini ni kwa sehemu kidogo nimeelewa alipomaanisha utakutana na mengi, na nimeelewa kwa sababu ya aina ya calling ambayo yeye yuko nayo na mimi niko nayo, sio uimbaji, nasema calling.
Wewe uko nayo. Yes. Yeah, calling.
Na haijalishi watu wanamuona mvuta bangi nini nini, whatever it is, wito ambao alikuwa nao, kuna kitu kidogo kidogo na mimi niko nacho basi.
Bangi nini? Okay. Na niliona kipindi kile alivyokutwa na yale matatizo, kuna message moja nzito sana uliandika. Unaweza ukatuambia kwa ufupi kulingana na kile alichopitia? Nilikupo naye juzi, sasa hivi she is fine, she is fit kabisa. Lakini kuna kile kipindi alikuwa anapita kwenye wakati fulani mgumu sana, nikaona uliweka picha yake na ukaandika some words.
She's fine and fit.
How was it?
Not much. Kikubwa ni na kusema ukweli bibi, wengi wanaweza hata wasiamini hii. Mimi nilikuwa huku.
Yeah.
So hata yale ambayo yalikuwa yametokea, mwenzenu mimi nilikuwa sijui. Mimi siku nilimposti yule dada, nilimposti tu, nilimkumbuka.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nilikumbuka hizo moments, nikapost tu, nikatype na nilikuwa namwombea, that's it.
Yes. Okay.
Baadaye ndo nikaja kugundua okay, kuna tukio kumbe limetokea na kuna vitu vimekuwa vikiendelea. I didn't even know.
Wow, okay.
Sikuwa hata najua.
Okay.
Yeah.
Okay, tunaendelea. Nimetoka kwenye kwa Rose Muhando. Paul Clement.
Okay. Ha. Okay, what's the one word ambayo naweza kusema?
Yeah.
Paul Clement. Mpambanaji.
Mpambanaji, eh?
Yes. That's what I can say.
Mpambanaji sana.
Yeah,
Okay.
nimemuona Paul Clement katika safari ya utumishi wake.
Yeah.
Ni mtu ambaye ha quit.
Yeah. Pastor Huruma Nkone.
Ooh, Baba. Baba.
Yeah.
He is a good man of God. I honor and respect huyo baba.
Yeah.
Yeah, he's a good man of God.
Okay. Jessica BM.
Mpambanaji wangu huyo.
Hello Angel. Angel, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana Angel for your time. Yaani mimi ninakushukuru sana kwa sababu tumezungumza mengi sana. I thank you for your time kwa ajili ya tumekuwa pamoja, tumekuwa na interview nzuri na imekuwa very productive by the way. Yeah. Kwa mtu ambaye anatamani kupata wimbo wa Asante, anaupataje?
Amen. Utakuwa ukipatikana kuanzia kesho kwenye platform zote za audio, ninamaanisha iTunes, Spotify, Boomplay, everything. And
Okay.
video iko YouTube, lyrics, everything vitakuja pia on YouTube, so please stay tuned.
Yeah.
Na asante sana kwa kila ambaye ameview, ameshare na kucomment and everything.
Yeah, okay. Yeah.
Mungu awabariki.
Thank you so much Angel. Until next time. Na mimi hii sio mara ya mwisho. Ukija Bongo, yani ukija Bongo na kuruhusu ukae wiki moja pale Arusha.
I hope so.
Baada ya hapo mimi nitakulipia tiketi uje Bongo, uje huku da tufanye interview alafu urudi Arusha.
Oh boy, nimesikia.
Umesikia? Mungu akubariki sana Angel.
Nimesikia.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunashukuru sana, tumekuwa na wakati mzuri na wewe. Betheli kama redio tunakupenda na nafikiri huu ni upendo wa Watanzania wote by the way. Na tunakutakia mema sana huko ulipo.
Amen.
Mungu akusaidie kwenye masomo, Mungu akusaidie kwenye kila kitu unachokifanya. Yeah.
Amen. Asante.
Asante sana.